Kimsingi jambo kubwa ambalo tumeomba tushirikishane asubuhi hii ni kuhusu swala la mpango wa serikali wa kutoa ruzuku ya mbolea katika msimu huu wa 2022 2023. TFRA chini ya Wizara ya Kilimo itakuwa ndio mtendaji mkuu katika usimamizi wa mpango huu wa ruzuku. Sasa katika mpango huu wa utoaji wa ruzuku, tofauti na miaka iliyopita au ruzuku zilizopita, mwaka huu ruzuku itakuwa tofauti kwa sababu ni lazima washiriki wote kwa mnyororo wote wa utoaji wa ruzuku waweze kutambuliwa, kuwatambua waingizaji wa mbolea nchini, kuwatambua wazalishaji wa ndani, kuwatambua mawakala watakaouza mbolea hizo za ruzuku, pamoja na kumtambua mkulima. Hii itafanyika kwa njia ya mfumo kimtandao au kidijitali. Kwa hiyo tunategemea kwa kufanya hivyo kwa kutumia mfumo huu hakutakuwepo na udanganyifu wowote, kwa sababu kila mmoja kwa mshiriki yeyote atakuwa ametambuliwa yuko kwenye mfumo, na hata mkulima anapoenda kuchukua mbolea kwa wakala lazima aonyeshe namba yake ambayo atakayopewa wakati wa usajili. Hii muhimu sana kwa wakulima kujitokeza kwa wingi kujisajili ili waweze kunufaika na mpango wa serikali wa kutoa ruzuku ya mbolea kuwapunguzia makali ambayo waliyapata katika msimu uliopita. Hasa ni wapi usajili utakaofanyika? Usajili utafanyika kwenye ofisi ya kijiji au kwa mtendaji wa kijiji au kwa mtendaji wa mtaa. Kwa tunategemea mkulima aende pale akajisajili, na bahati nzuri sana kwamba mikoa hii ya Nyanda za Juu Kusini imepewa kipaumbele cha kwanza. Tumeshasambaza vitabu vya usajili hivi hapa kwa mikoa yote ya Nyanda za Juu Kusini. Tumepeleka Iringa, tumepeleka Njombe, tumepeleka Ruvuma, Mbeya, Songwe, Rukwa na Katavi, na tumepeleka paka kwenye ngazi ya halmashauri. Kwa nategemea pale kwenye ngazi ya halmashauri wenzetu wakurugenzi wa halmashauri watatusaidia kuzisambaza paka kwenye ngazi ya kijiji ili kurahisisha zoezi hili liweze kufanyika kwa wakati, ili mkulima si akachelewa kupata mbolea wakati msimu unapoanza. Halina shida, tulipokuwa tulifunga msimu huu uliopita wa 2021 2022 Juni, tulikuwa na tani zaidi ya laki tani 98,800, karibu 100,000. Na hivi ninavyoongea kuna tani 6,000 za urea zimeshapakuliwa, kuna tani 12,500 za DAP zimeshapakuliwa bandarini, na kuna tani 30,000 za DAP zinaingia tarehe 27 mwezi huu wa 8. Kwa hiyo niwahakikishie kwamba wakulima wasipate shida, na zaidi ya hiyo pia tunatangaza mfumo wa ununuzi wa mbolea kwa pamoja BPS. Nategemea tarehe 15 16 tutatangaza uzabuni, na ili kwamba waingizaji waweze kuleta mbolea hiyo ya urea na DAP. Kwa ni watoe shaka. Kwa habari ya Keni mbolea zipo, SA mbolea zipo, na zile mbolea zingine zote zipo. Wao ni wao wenyewe kujiandaa. Na bahati nzuri serikali imesema itatoa ruzuku kwenye mbolea zote, sio mbili, sio DAP na urea, ni mbolea zote. Kwa hiyo wakulima wajiandae kulima, upatikanaji wa mbolea huko utakuwa vizuri, ni watoe shaka hilo. Nchini hapa umeongezeka kwa msimu uliopita, nikisema msimu uliopita na maana ni 2021 2022, uliongezeka mpaka kufikia tani 62,000. Ni maendeleo makubwa. Na kwa msimu huu mwaka huu 2022 2023 nategemea uzalishaji utaongezeka zaidi. Kuna kiwanda chetu cha Minjingu wamepanga kuzalisha tani 70,000. Kiwanda cha Itracom watazalisha zaidi ya tani 200,000. Hizi zitakuwa ni uzalishaji wa ndani. Hao na hao ni wazalishaji wakubwa. Bado kuna wale wazalishaji wadogo wadogo ambao nadhani watazalisha zaidi. Kwa hiyo tutakuwa na mbolea nyingi ya ndani, na zaidi ya hiyo pia bado uingizaji wa mbolea utazidi kuingia kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo ni watoe shaka, mbolea itakuwepo ya kutosha katika msimu huu. Kama nilivyosema mwanzo, tuombe Mungu hali ya hewa iwe nzuri, wakulima watafaidi jitihada hizi ambazo serikali imeziweka. Labda kwa wastani kati ya tani 600,000 mpaka tani 700,000 kwa mwaka, lakini matumizi yake huwa yanakuwa chini hapo, kati 450,000 mpaka 500,000. Msimu uliopita matumizi yalipungua kwa sababu kwanza ilikuwa bei ilikuwa kubwa, Alafu mbili, hali ya hewa haikuwa nzuri, kwa hiyo matumizi yalienda kwenye 370,000. Ilipungua kidogo kwa sababu ya sababu hizo, lakini tunategemea kwa mwaka huu, msimu huu matumizi yataongezeka, itakuwa kama msimu ule mwingine uliopita ambao tulitumia zaidi ya tani 478,000. Kwa unaona matumizi tunategemea yataongezeka kama hali ya hewa itakuwa nzuri.